Leo ni Jumapili ya 6 ya kampeni maalum ya ujazo wa Roho Mtakatifu inayoambatana na semina inayohusu tabia 9 za uungu maarufu kwa jina la Tunda la Roho kibibilia. Na leo tunaingia katika sehemu ambayo tuliishia Jumapili iliyopita. Tulipatana siku ya leo, tutaingia katika kuchambua tabia ya 6 na 7. Na ziita 6 na 7 kwa sababu wakati nafanya uchambuzi wa tabia moja, nilipokwenda kwenye tabia inayofuata nikazikuta katika tafsiri yake ziko zinafanana kama mapacha, zinafanana kama mapacha. Kwa hiyo tunaziita tabia pacha, tunda pacha na tabia pacha. Nazo ni utu wema na fadhili. Zimetajwa katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22, baada ya kumaliza tu ile tabia ya uvumilivu, zinafuata hizo mbili, utu wema na fadhili. Sasa zinafanana na wakati mwingine zinamezana zenyewe na kuzaliana zenyewe. Tutapokwenda kwenye kutafsiri misamiati yake, tutaona jinsi ambavyo zinashabihiana sana. Lakini kwa leo tutakuwa tunahitimisha lile kundi la pili la tabia za uungu ambazo kila kundi lina tabia tatu. Katika hii kundi la pili la tabia za uungu ni uvumilivu, utu wema na fadhili. Na tulijifunza kwamba hizi tabia tatu zinafanya kazi katika kuhusiana na wengine. Zile tabia kuu za kwanza tatu, upendo, furaha na amani, zinafanya kazi katika uhusiano binafsi na Mungu. Lakini hizi za kundi la pili zinafanya kazi katika uhusiano wetu na wengine. Sasa hizi tabia mbili za utu wema na fadhili ambazo ndio tunakwenda kuzipitia ili kuhitimisha fungu hili la pili la tabia zinazohusiana na wengine. Nianze, nimekuwa nikitafuta nitumie mfano gani wa kurahisisha ujumbe, kwa sababu hapa tunazungumza vitu vya rohoni sana, na kwa mtu ambaye hayuko rohoni au si wa rohoni atatoka kapa, atatoka bila, atasikia kwa sababu ni Kiswahili, lakini kuelewa anaweza kuamini kwamba ameelewa, lakini hajaelewa kwa sababu uelewa huu unahusisha uzoefu binafsi, si nadharia kama elimu ya kawaida ya kidunia. Kwa hiyo nimetafuta sana ni mfano gani niutumie wa kukupa picha ili nitakapokuwa natoa tafsiri za tabia hizi za utu wema na fadhili ikusaidie kukumbuka na kulinganisha, aha, hapa ina maana ya mfano huu unafiti hapa, hii inaangukia hapa. Ndicho ninachojaribu kukifanya siku ya leo, na nataka Mungu anisaidie kutumia muda mfupi, kwa maana ya ujumbe kutokuwa mrefu, ili tupate muda mrefu wa kuomba, wa maombezi. Kwa hiyo mfano nilio utafuta kwa haraka haraka, nataka tu nikushirikishe juu ya falsafa ya nuru na giza.
falsafa ya nuru na giza kibibilia. Nuru na giza. Wote tunafahamu nuru ni mwanga na giza ni giza. Sasa hiyo giza inawakilisha hali fulani na nuru inawakilisha hali fulani. Hivi siku ya leo kitaifa tuko kwenye msiba wa ajali ya meli iliyotokea kule ziwani. Rais ametangaza maombolezo ya kitaifa ya siku 4. Ni msiba. Msiba unawakilisha giza kwa sababu ni mauti, unawakilisha huzuni. Sasa mfano huu unaokwenda kutoa wa nuru na giza, naomba unisikilize kwa makini. Hivi vitu viwili, nuru na giza, ni kama vinachuana. Ni kama vinachuana. Kimoja kinachuana dhidi ya kingine. Lakini ukienda katika asili yake na chimbuko lake, kinachochuana huwa ni giza, sio nuru. Nuru ina nguvu kuliko giza. Giza ndo linachuana dhidi ya nuru. Nuru haichuani dhidi ya giza kwa sababu nuru ina nguvu kuliko giza. Ukiwa chumbani, taa haziwaki, giza linatawala. Kutawala kwa giza chumbani si kwa sababu giza limeshinda nuru, ni kwamba nuru yenyewe haipo. Nuru haipo, ndio maana giza lipo chumbani. Giza huwa halishindi nuru, ila huwa linajitangaza baada ya nuru kuondoka. Hakuna giza linalozima nuru. Nuru ndiyo huwa inazima giza. Ngoja niseme kitu kingine kikubwa sana ambacho kukielewa inabidi ufanye utafiti kwa muda wako. Mpaka inapozungumza hivi sasa, giza ndio nuru ndio imecontain giza. Yaani ninapozungumza hivi sasa, nuru imedhibiti giza. Nuru ni kubwa na giza ni dogo. Kwa hiyo nuru imezunguka giza. Yaani giza linaweza kuonekana kama ungepata binocular ya kiroho, kama jicho la Mungu ukaviona, ungeona nuru kubwa, alafu ndani ya nuru kuna vigiza giza.
Kuna vigizagiza vinaonekana haviwezi kuitowesha nuru kwa sababu havina nguvu. Hiyo ni mfano, Mungu akusaidie kuelewa. Nirudi tu sasa, nuru inawakilisha nini na giza inawakilisha nini? Nuru inawakilisha wema wa Mungu na giza linawakilisha uovu na uasi wa shetani. Naposema nuru ni kubwa kuliko giza, ni kwa sababu kwanza nuru imekuwepo, ilikuwepo kabla ya giza. Giza lilitokea tu kupitia kiumbe huyo mmoja anaitwa Lucifer, ambaye ana majina mengi sasa na ambaye anasumbua ulimwenguni hapa. Lakini kabla ya hapo alikuwa kiumbe wa nuru. Hiyo jina Lucifer yenyewe ni habari za nuru. Habari za nuru. Kwa hiyo giza limekuja baadaye katika uumbaji wa Mungu, lakini kabla ya hapo nuru ilikuwepo, kwa sababu mwenye nuru hiyo amekuwepo wakati wote milele yote. Sasa huyu Mungu ana tabia, katika tabia zake za uungu, mojawapo ya tabia zake ni wema. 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 Na shetani tabia yake kuu uovu na uasi. Uovu na uasi. Kwa tunapokwenda kuchambua hizi tabia pacha za uungu za wema na fadhili, tunakwenda kuzitafsiri kwa muktadha wa nuru na giza, ili upate kujua hizi tabia mbili zilivyo muhimu kwangu na kwako, na kutokuwa nazo kuna kuweka upande gani. Ukipungukiwa na tabia za uungu ambazo Mungu anataka walio wake wawe nazo, ufahamu kwamba unajipanga kwenye kundi jingine tofauti. Sasa najua wengine nimeanza kuongea mambo mazito. Hebu muulize jirani yako kwamba hello, uko upande gani? Muulize. Anasemaje? Mwangalie uzuri kama anamaanisha. Aha. Jamani, huo mfano umeeleweka? Umeeleweka? Kama umeeleweka, sasa twende kwenye tafsiri ya hizi tabia pacha za uungu.